Habari za wakati mtazamaji wetu popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Kumekucha, kipindi ambacho kina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni uchambuzi wa magazeti na sehemu ya pili ni mahojiano na mgeni katika studio zetu za Mikocheni. Sasa kwa upande wa leo nitaenda kuanza na gazeti la Nipashe, ambapo habari kubwa katika magazeti yote ni kuhusiana na mkutano wa SADC kufungwa siku ile ya jana. Wakuu wa SADC watoka na maazimio mazito ni baada ya mkutano wao wa siku mbili kufungwa jana na kukubaliana mambo kadhaa. Habari hii unaipata ukurasa pili na watatu. Lakini pia madereva wazembe wanavyowamaliza Watanzania, habari hii unaipata ukurasa wa 4. Kitanzini kukutwa na dhahabu bandia, habari hii unaipata ukurasa wa 4 pia. Lakini ukurasa wa 5 kuna habari inasema serikali yaagiza kampuni kulipa ushuru mgodini, na ukurasa 26 waliofariki ajali ya Morogoro wafikia 95. Ukurasa 26 mwanafunzi kidato cha pili ajiua kwa risasi. Ukurasa wa 4 wanasema kwamba NGO 158 zaondolewa kwenye rejista ya msajili, na huu ndio mwonekano wa gazeti la Nipashe siku hii ya leo. Ukija katika gazeti la Mtanzania anasema kwamba nchi za SADC kubadilishana wafungwa, ukurasa wa 4. Vifo vya majeruhi ajali ya lori la mafuta vyazidi kuongezeka. Lakini pia hapa kuna habari picha ikionyesha viongozi mbalimbali wa SADC siku ile ya jana katika kufunga ule mkutano. Na hapa kurasa wa 4 kuna habari inasema kwamba mwanafunzi wa sekondari ajipiga risasi, na huu ndio mwonekano wa gazeti la Mtanzania siku hii ya leo. Ukija katika gazeti la Majira inasema kwamba Rais Magufuli ataja walivyokubaliana SADC. Wakuu wa nchi wa serikali wakubaliana Kiswahili kuwa rasmi, chombo cha kukabiliana na majanga kuanzishwa. Lakini pia Burundi yapewa muda kujikamilisha, mshikamano umoja vyatawala, hoja ya kubana matumizi ndani ya jumuiya ya pita. Habari hii unaipata ukurasa 4. Lakini katika ukurasa huo huo wa 4 kuna habari ya mwanafunzi ajiua kwa kujipiga risasi. Waliokufa kwa ajali ya moto wafikia 95. Lakini ukurasa pia wa 4 anasema kwamba BAKWATA yatoa tamko zito kwa Waislamu, na huu ndio mwonekano wa gazeti la Majira siku hii ya leo. Ukija katika gazeti la Tanzania Daima, Maalim Seif alipuka atoa kauli nzito kwa serikali. Habari hii unaipata ukurasa wa 4. Lakini pia viongozi CCM washukiwa. Habari hii unaipata ukurasa wa 5 na ukurasa wa 2, mwanafunzi ajiua kwa risasi. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Tanzania Daima siku hii ya leo. Tukija katika gazeti la Uhuru, SADC yapaisha Kiswahili Afrika. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3, lakini pia ukurasa wa 7, naibu waziri watumbua walimu tuhuma ya wizi. Vyama ANC, Frelimo, SWAPO, MPLA vyampongeza Magufuli. Habari hii unaipata ukurasa wa 8 pia. Lakini pia katika ukurasa 6, msako mkali waja kuwanasa wanaobebea vitu mifuko hii ambayo ni mifuko ile ya plastiki, na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Uhuru siku hii ya leo. Ukija katika gazeti la Mwananchi inasema kwamba JPM, fedha za SADC zisaidie wananchi, si semina si warsha. Maneno haya ni kutoka kwa JPM siku ya jana alivyokuwa anafunga katika mkutano huo wa SADC. Kamanda zimamoto anasema kwamba kuna mtu alikimbilia juu ya mti, moto ukamfuata na hakupona. Habari hii unaipata ukurasa wa 3. Lakini pia ukurasa wa 2 kuna habari inasema kwamba wizi wa magari ya Toyota Noah wasumbua Kilimanjaro. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi siku hii ya leo. Ukija katika gazeti la Habari Leo, JPM apewa maazimio 30 kuivusha SADC, ukurasa wa 2. Lakini katika ukurasa pia huo wa pili inasema kwamba Kiswahili kupitishwa, kwa inamaanisha kimefuta machozi ya Nyerere. Katika ukurasa wa 3, wasaini itifaki makubaliano kubadilishana wafungwa. Haya yote ni kuhusiana na siku ya jana, yale mambo ambayo waliyajadili katika mkutano huo wa SADC. Lakini ukurasa wa 3 nasema kwamba binti jasiri aonana na Rais Ramaphosa akimsaka baba yake. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Habari Leo siku hii. Lakini tukienda katika gazeti la The Guardian napo kuna habari.
Hapa ya kuhusiana na masuala ya uuzaji wa viboko, lakini pia ni swala la jana la SADC hapa ikimwonyesha pia picha Rais wa Msumbiji, Rais wa South Africa Ramaphosa na pia JPM wakiwa katika picha pamoja wakifurahia jambo. Lakini pia katika kuna habari nyingine inasema kwamba mkutano wa SADC kufungwa kwa dili la bilioni 100. SADC pia yaweka lugha ya Kiswahili kuwa ya nne kutumika, kwa ni lugha ambayo sasa imepitishwa katika maazimio hayo, na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la The Guardian. Tukija katika gazeti la Daily News, na hapo JPM ahubiria umoja na ushirikiano katika mkutano wa SADC, lakini pia Kiswahili ambavyo kitaenda kutumika kama njia ya biashara katika nchi hizi za SADC ambazo swala hili limeongelewa hususan katika mji wa Dar es Salaam. Lakini pia viongozi hapa, kuna picha ya viongozi hapa ikionyesha marais wale wa SADC wakiwa katika picha pamoja siku ya jana walivyokuwa katika mkutano ule wa SADC na maazimio mbalimbali ambao wote kwa pamoja wameyalenga. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Daily News. Tukija katika gazeti la The Citizen, hapa kuna habari picha pia ikionyesha viongozi hao wa SADC, na kuna swala la viboko waliopo karibu na vijiji kuuzwa. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la The Citizen. Tukienda sasa katika gazeti la Champion ambapo na lenyewe ni gwiji kwa ajili ya kuandika masuala mazima ya michezo na burudani, inasema kwamba baada ya kupiga mbili, Mo Dewji hoi kwa Shiboub afunguka, asisitiza makombe yanakuja. Lakini pia hapa kisa Yanga anasema kwamba Patrick Sibomana atengeneza mifumo miwili ya Yanga. Lakini pia Yanga yagawa dozi safu Arusha, Mo Dewji ampiga stop Manara kuzungumza, Samatta apiga hat-trick aweka rekodi mpya. Aussems anasema TFF wanaiangusha Yanga. Lakini huku juu inasema kwamba Miko aikimbia Orlando Pirates atua Zamalek. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Champion upande wa mbele, lakini upande wa nyuma inasema kwamba Van Persie amwagia sifa Dan Ceballos. Lakini Loris anasema City walistahili kuibuka na ushindi. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Champion upande wa nyuma. Tukienda katika gazeti la Nipashe upande wa nyuma, napo linasema kwamba Simba sasa tukutane kwa Mkapa Jumapili, Zahera aponda kambi ya Yanga. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Nipashe upande wa nyuma. Tukienda sasa katika gazeti la Mtanzania upande wa nyuma linasema napo viungo walivyoamua mbabe ngao ya jamii, Samatta aitetemesha Ubelgiji. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Mtanzania upande wa nyuma. Tukienda katika gazeti la Majira napo kuna habari inahusiana na Simba waiandalia dozi UD Songo, lakini pia Yanga waitumia Salam Township Rollers. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Majira. Tukija katika gazeti la Tanzania Daima kuna habari hapa inasema Yanga yatuliza pressure, kikosi chaanza kunoga kikituliza Leopards. Zahera asisitiza Township Rollers lazima wafe. Ukurasa 19 napo inasema habari Simba hakuna kupoa, lakini ukurasa wa 19 pia inasema huyo Samatta anakanyaga tu. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima upande wa michezo. Tukija katika gazeti la Uhuru napo linasema kocha Simba tambo tele, ngoma za asili gumzo SADC. Habari hii unaipata ukurasa 23. Lakini pia Yanga yatuma salamu Botswana. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Uhuru siku hii ya leo. Tukienda katika gazeti la Mwananchi, Mwananchi napo linasema kwamba upande wa michezo ni kwamba Yanga yaifuata Rollers, Zahera ageuka mbogo. Lakini pia Tanzania nje kabla ya ufunguzi wa michezo Afrika, Samatta apiga tatu atema cheche. Na hayo ndo yaliyojiri katika gazeti hili la Mwananchi upande huu wa nyuma, na huu ndio mwonekano wake. Sasa tukimalizia na gazeti la Habari Leo upande wa michezo, tupo fiti kuivaa Songo.
Hayo ni maneno ya Simba. Lakini Shishishimbi arudisha kicheko Yanga. Na gazeti hili la Habari Leo ndilo linalotuhitimishia uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo. Na sasa tunaenda katika mapumziko mafupi, tukirejea tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Kumekucha.